Jumatatu ya tarehe 4 mwezi wa 7 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Prosper Ruteuga. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Serikali yapewa tano uhifadhi wa Loliondo, lakini mkokoteni wa ng'ombe washiriki kuwa watu 6. Mgeja askofu wateta kuhusu amani nchini. Ukipata nakala yako hii ya Majira, basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Nimeweka katika gazeti Jamvi la Habari. Habari kuu inasema usiyojua kuhusu historia ya jeshi letu. Lakini Jakaya Kikwete apata tuzo kwa kuimarisha serikali za mitaa, na Majaliwa asema Watanzania tuishi kwa kuzingatia mila na desturi zetu. Basi jipatie nakala yako ya Jamvi la Habari kwa habari zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima, uwekezaji biashara vya mpaisha Rais Samia, lakini Dr. Kikwete apewa tuzo. Habari nyingine hapa inasema wakala wa vipimo kuvalia njuga kilio watumiaji simu. Basi jipatie nakala yako hiyo Uhuru, utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, serikali yaweka rekodi fedha za miradi, lakini Dr. Mwinyi aita uwekezaji wa Mabohora, lakini Mchechu wenzake wawili mmoja kula skauti. Afrika yampongeza Samia kwa uongozi nidhamu. Habari nyingine hapa inasema gari laua watu 7 kwenye mkokoteni. Na nimekaa katika gazeti wa Machinga, habari kuu inasema reli ya SGR yazidi kunoga, kilomita 300 kutoka Dar hadi Moro, mambo safi. Lakini nchi jirani hasa Rwanda, Burundi, Uganda na Kenya na DRC zitanufaika ni katika sekta ya kilimo, biashara, madini na viwanda. Lakini baada ya kilomita 1219 mtandao njia kuu nchi nzima kumalizika. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la wa Machinga. Habari nyingine inasema madaktari bingwa kutengewa shilingi bilioni 8 masomoni. Lakini tiketi za kielektroniki kwa mabasi zaanza kutumika rasmi. Mlima Kilimanjaro wazidi kuwa bora Afrika, watalii wamiminika. Basi jipatie nakala yako hiyo Machinga kwa habari zaidi. Katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, tukta waajiri wavunja au kimya kikokotoo kipya, mtuhumiwa ubakaji awatoroka askari akipelekwa polisi, lakini 7 wapoteza maisha gari likigonga mkokoteni. Katika gazeti Mwananchi Tanzania, mwongozo wa bima ya afya mjadala, lakini shilingi bilioni 8 kusomesha madaktari bingwa, na gesi inavyobana matumizi na kufungua fursa. Basi ipate nakala yako hiyo Mwananchi kwa habari zaidi. Katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Manara kuwekwa kitimoto TFF, lakini teknolojia mpya kubaini offside. Ipate nakala yako hiyo Majira kwa habari zaidi. Katika gazeti Jamvi la Habari, Luis Simba suala la muda tu, wenyewe wajigamba kumrudisha mkali huyo kikosini, lakini siri ya mabao 17 ya Mpole hadharani, na TFF ya mshitaki Haji Manara kamati ya maadili. Jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari, utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Katika gazeti Uhuru kweli daima, Yanga funga kazi, yapigiwa saluti kona, lakini yaapa tena kubeba mataji yote msimu ujao. Ilala bingwa soka ufukweni. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Jamvi kumradhi, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwamnyeto asema tumetimiza matakwa yenu, lakini Haji kikangoni kamati ya maadili TFF, Mtibwa yajisafishia kubaki ligi kuu. Na katika kurasa za michezo na burudani, basi nimalize na niendelee katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Nipashe, Sopo aziingiza vitani Simba, Yanga, Azam, lakini Manara kikangoni TFF. Na nimalize na gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani, kazi imeanza, Simba Yanga umafia mzito zapindua dili la Sopu Azam, Coastal wa charuka, lakini Nabi apiga mkwara Nigeria Simba Sports Club fresh tu, na Ronaldo Man United. Dodoma yanasa watatu, lakini sikieni anachokisema Mpole. Basi jipatie nakala yako hii ya Mwanasport katika michezo na burudani. Hizo ni habari ambazo zimetoka katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukijipatia nakala zako hizi utaweza kusoma habari zote hizo kwa undani zaidi. Kikubwa pakua application ya Times Majira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukipakua au ukitembelea tovuti ya M-Pepa. Mimi ni Jacqueline Martin na matangazo haya leo ni Prosper Rutaiga, na nikutakie siku njema.